Hakuna karama ya perere. Nisaidie kumwambia jirani yako, si kila ulisikialo lazima ulitolee hoja. Mengine unaacha yanapita tu. Ukijiona uwezi kusikia jambo ukatulia nalo, you need deliverance. Ukiona kitu kama uwezi kukinyamazia ukasema nimeona, lakini mimi sio msemaji wao. Chochote unachokiona, hey, shoga, ubuyu, kuna ubuyu mpya mpya, hey, njoo nipe, njoo nipe, wanakaa. Sasa wewe usiye kama wao, utasubiria wakugaie ubuyu? Hakuna, ni perere ubuyu. Wanahitaji deliverance. Unnecessary talk. Yaani ukijiona unaongea lolote chochote, unatolea hoja kila jambo, si wewe. Na shetani anakutega kupitia kinywa chako. Kauli zako ndio anguko lako. Mimi nimekutana na watu wengi ambao kuanguka kwao sio kunywa pombe, sio kupigana, ni kauli moja tu aliyoisema ikafanya anyimwe kazi. Only one statement. Ugomvi, kuachana kuliopo ni ka message kamoja ulikomtumia mtu akakashikilia bango. Unaona message uliyonitumia? Unaona ulichokisema? Unajaribu kumwelewesha, sikumaanisha hivyo jamani, si haikuwa hivyo, sorry, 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 zote hazisikii tena, but it was just a text message. Ni maneno tu uliyomtumia ndio amekufanya uachike. Na ndicho shetani anachotafuta, akutumie wewe ujisabotaji, ujiharibie mwenyewe. Ndio maana unahitaji deliverance ili uwe kama wana wa Israeli waliosema, sijui ni Daudi akasema, e Mungu, niwekee mngojezi kinywani mwangu, nisiongee chochote, kile ninachokisikia, kile ninachokiona nikiseme tu. Kuna vitu vingine si vya kuchangia kabisa. Kama ali usikilize, waongee, wanapomaliza, wanaposema shalom, nao useme shalom peace, uende zako. Lakini kama wewe huwezi kujizuia, kila kitu unakitolea hoja, kila jambo wewe ndio unaijua, kila taarifa mjini wewe ndio uliye nazo, kila jambo ni wewe unalo, wewe ni wakala, ni agent. Ukikutana na msengenyaji atakufanya mgombane, muachane pasipo sababu. It's a very dangerous spirit. Ni high level of demonic possession. Mtu anayesambaza maneno yuko katika viwango vya juu sana vya kupagawa na pepo. Ukiwa na mke mwenye maneno anayependa kukaa kwa majirani kusema, anayependa kutafuta ndugu zake awaambie vinavyoendelea kwenye familia yako, hiyo ndoa haitakaa, ni muda tu kidogo. Kila dakika, mama, unaona alichofanya? Umeona alichosema sasa? Umeona? Ukiwa na ndugu, mtoto wako ni wa maneno, ukiwa na washirika wa maneno, hilo kanisa hata ufunge uombe, ni gumu kulisimamisha na kuliendeleza, kwa sababu unakusanya, linatawanywa kichini chini na haionekani kama dhambi. Yaani maneno huwezi kusema wewe mtu ametenda dhambi. Dhambi gani? Ya kuongea sana wala. Lakini shetani anajua kuitumia. Neno utamwambia huyu litatoka, litaenda pale, litaenda pale, litaenda pale, na kila anayepewa lile neno linabadilika, kila unayempa linabadilika. Ndio maana ukiwa na kikundi unachochunga, we ni mchungaji mwenzangu, ukiwa unasimamia watu, we ni boss, piga marufuku watu wa maneno maneno, wanaharibu, ni waharibifu kupita maelezo. Hey! Mnywa pombe namuumiza yeye, analewa yeye, ngeu unapata wewe ni yeye, lakini wa maneno, ukisikia maneno ambayo watu wanakusema, unajua unaweza ukaacha kanisa. Na mengine ni ya uongo. Yaani mtu amechombeza, ameongeza tu ili wamsikilize, ubuyu unoge uwe mtamu zaidi. Ukiyasikia wanayokusema unaweza ukasema sintarudi kanisani, si kwa sababu nimekosea, lakini nitaonekanaje mbele za watu kwa jinsi walivyonisema hivi. Maneno. So mtu kama huyo mkimuona, usikimbilie kupata ubuyu. Ujue kile unapokaa kusikiliza mtu mwenye maneno maneno, umeenda kukakula meza moja na shetani. Why? Yule mtu anahitaji deliverance.